Wanasema mambo muhimu ambayo kilimo cha Afrika kinayahitaji, kwanza ni sera nzuri, lakini pili ni miundombinu ya kilimo. Hayo ni mambo makubwa, yako na mengine, lakini haya ni mambo makubwa. Mengine haya ya ujuzi na nini na nini yanafuata. Sasa nini tunakifanya? Kwanza ni kutengeneza sera ambazo ni rafiki wa mkulima, zinazotengeneza mazingira mazuri ya watu kujihusisha na kilimo, kwa sababu hilo ndio eneo ambalo linaweza kutupatia mageuzi makubwa kwenye uchumi. Unajua kwa nchi yetu bado kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa. Sasa tuna maeneo makubwa ya kulima. Kwa mfano sasa hivi maeneo yanayofaa kwa kilimo Tanzania ni zaidi ya ekari milioni 44, lakini tunalima ekari milioni 10 tu. Kwa hiyo unakuta kuna eneo dogo ambalo tunalilima ikilinganishwa na eneo kubwa tulilonalo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba fursa ipo, maeneo ya uzalishaji yapo, masoko yapo. Sasa hivi tunazungumza kuzalisha chakula tulishe Afrika, lakini sisi Tanzania tunaangalia kulisha Afrika na kulisha dunia nzima.